Mtazamaji, uamuzi wa kuadhibu kundi la wachezaji wa raga kwa kutumia dawa za kusisimua misuli umemwandama mkuu wa kitivo cha somo la uanasheria katika chuo kikuu cha Daystar, Profesa Dr. Moni Wekesa alipokuwa akisailiwa kwa wadhifa wa jaji mkuu. Profesa Wekesa ambaye alifika mbele ya jopo la tume ya kuajiri maafisa wa idara ya mahakama, hata hivyo alitetea uamuzi huo ambao baadaye ulibatilishwa na ripoti ya Nicholson, akisema ulitokana na utafiti na ushahidi uliokusanywa wakati huo.
Profesa Moni Wekesa ambaye ana tajriba ya miaka 15 katika elimu ya mazoezi ya kimwili na miaka 16 katika taaluma ya kisheria alitakiwa kuelezea kuhusu hadhi mbili za kuashiria na shahada za uzamili kwenye jina lake.
And I noticed that you use double doctors, so you call yourself Professor Dr. Dr. Moni Wekesa. Is that more of a German tradition or is it your preference?
In Central Europe, the culture is totally different, right? Professor, doctor. If you have two doctorates, professor, doctor, doctor. If you have three, the same thing.
Wakati wa mahojiano hayo ya kutafuta jaji mkuu mpya, hali ya kuhusika kwake awali katika kubuni shirika la kukabiliana na utumiaji wa dawa za kusisimua misuli na sheria ya kuharamisha utumiaji wa dawa hizo na pia kuwa mwanachama wa kamati iliyoadhibu wachezaji wa raga na baadaye uamuzi huo ukabatilishwa ilimwandama.
You are appointed to a Kenya anti-doping task force. And while serving in this task force where you are the chair, you went ahead and firstly never even give them an opportunity to be heard. The rules of you breach the rules of natural justice. You made spirited attempts to justify, and to continue as it were, to rub salt in the wound, condemning them. The World Now organization, when it came later and did now a very comprehensive, this, the World Rugby Anti-Doping Advisory Committee member, Mr. Gregor Nicholson, came, took 2 years, did a thorough job, and it was found that you are actually wrong.
The other coaches came and also gave their narrations about the goings on in the sport of rugby. They are all documented per date and per name. Having received, when the results came from the lab, and this was a University of Nairobi specialized drug analysis laboratory, it marked that all the samples that we had put in had tested positive. So we used preliminary results, and I think it's also good to point out that at paragraph 16.24 of the Nicholson report, they say that yes, the task force relied on the results of the Daru lab.
Profesa Wekesa alisema kila jaji kwenye jopo anafaa kuandika uamuzi wake mwenyewe kuliko jinsi ilivyo kwa sasa ambavyo uamuzi unatolewa kwa pamoja.
And without any fear of contradiction, I want to say it here and now that each judge will write their own judgment. I find it very useful when I'm quoting a case from the House of Lords to be able to say, Lord Atkin said this.
Alisisitiza haja ya kuhusisha taasisi za masomo za kutumia mahakama ya utoaji mafunzo kuhakikisha kuwa wanaendeleza utekelezaji wa haki. Mahojiano hayo yatakamilika hapo kesho ambapo Bi Alice Yano atahojiwa. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.